Wengi sana huwa wanaisahau kwenye mpira wa miguu, lakini ni miongoni mwa kitu muhimu sana ambacho kinakufanya wewe uwe bingwa, bahati.
Bahati.
Inawezekana una quality ya kila namna, inawezekana una kocha ambaye ni tactician, yani ana uwezo mkubwa wa kuamua mechi kutokana na mbinu zake. Inawezekana una bajeti nzuri ya kulipa wachezaji, una miundombinu mizuri. My friend, kama hauna bahati sahau kuhusu ubingwa. Anda watu wanaweza wakarejea mechi iliyopita kati ya Yanga na Ken Gold.
Ndio.
Kwangu mimi nakwambia kwamba Yanga walikuwa na bahati kuondoka na point tatu kwa sababu Ken Gold dakika 11 za mwisho ilikuwa ni timu tishio na walipata chance ambayo kwa bahati mbaya ule mpira uligoma kabisa kuingia wavuni. Kama ule mpira unaingia wavuni, tunazungumza ni 1-1, tayari pointi mbili zimefanyaje?
Zimeenda.
Zimedondoka. Lakini tazama movement ya ule mpira jinsi ambavyo uligonga mwamba wa kwanza afu ukaenda kutoka upande wa pili kule far post, and then tazama jinsi ambavyo Yanga walivuna zile point tatu. Unarudi kwenye hiyo point kwamba huwezi kuwa bingwa pasipokuwa na bahati. Kuna muda unacheza vibaya, lakini matokeo ni ya kwako kwa sababu bahati imekuwa upande wako. So mi nikitazama kila engo naona Yanga wana kila sifa ya kwenda huko wanakokuhitaji wao.
Mambo yako mengi kweli kweli, lakini kwenye ligi sasa hivi kuna upinzani, sio tuseme ndio mwanzoni au upinzani unaweza ukaendelea kiasi ambacho kinaweza kuifanya Yanga ikashindwa kutimiza hiki ambacho amekizungumza Ally Kamwe George.
Inategemeana na watu ambao anashindana nao kwa sababu yeye kwa mtazamo wake ni kwamba amefanya research ndani ya timu yake, ameangalia wachezaji ambao wako nao, uwekezaji ambao wameufanya, namna timu ambavyo inacheza na amecompare na wapinzani wengine. Kwake ni ana haki ya kusema hivyo, lakini kwenye football kuna namna ambavyo lazima pia umheshimu mpinzani ambao unashindana naye ama wapinzani ambao unakutana nao. Yes, ana hiyo nafasi, lakini ni kwa sababu msimu uliopita misimu takriban mitatu mfululizo amefanya hivyo. Kwa hiyo lazima uangalie pia wapinzani msimu huu wamejipanga kwa namna gani. Rejea hata michezo ya kwenye ligi, ukiangalia performance ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa hizi, kwenye mechi za qualification na michezo ambayo ameicheza kwenye ligi, unaona kuna ugumu ambao huko anakutana nao, kwa sababu huku wapinzani kuna namna ambavyo wanajua Yanga vizuri, kitu ambacho hawezi kushindana na Yanga ni ubora ambao wako nao, lakini kwa jitihada za wapinzani, namna ambavyo wanawasoma vizuri Yanga, kuna namna ambavyo wanapunguza hata idadi ya magoli ambayo labda watu wanalalamika kwani Yanga wanashindwa kuscore. Na ukiangalia michezo miwili ambayo imetokea, yes, Jessica, ni Yanga ambayo kwangu mimi kwa mtazamo wangu kuna intensity imepungua, kwa maana ya kasi imepungua. Si Yanga ambayo inaweza kukuwekea pressure takriban dakika 70 za mchezo, ni kama wanafanya ile pressing kwa vipindi maalum. Na ukiangalia michezo ya kwenye mechi za kimataifa, mchezo wa pili nafikiri, angalia ile second half Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanaweka pressure kwenye lango la mpinzani muda wote, wanakufanya ufanye vile ambavyo wao wanahitaji. Lakini wanakuja kwenye ligi yetu, rejea mchezo wa Ken Gold. Kuna muda kuanzia dakika 68 ni Ken Gold ambao waliamua kujenga mashambulizi kutokea nyuma na wakawa wanafanikiwa. Walikuwa wanapiga mipira mirefu, zile second ball akawa anaziwin. Wameattempt mara mbili kwenye lango la Young Africans.
Ndio.
Attempt ya kwanza ni shoot ambayo ilipigwa kwenye nje ya penalty box. Attempt ya pili ni ile ambayo waliruka, ni cross ilipigwa na mshambuliaji wao akaruka header. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona ni kwamba wasiishie tu kusema kwa sababu labda wameshafanikisha misimu mitatu iliyopita. Wanahitaji kufanya kazi ya ziada kwa sababu angalia performance ya baadhi ya timu zimeimarika na kuna baadhi ya timu zimeshuka. Wakina Fountain Gate ni tofauti na Fountain ya msimu uliopita. Kuna kitu chanya unaona wanakifanya. Kuna Singida Black Stars, kuna kitu chanya ambacho unaona wanakifanya. Yamkini hawezi kuchukua ubingwa, lakini kuna chachu ya ushindani ambayo inaweza kaiweka kwenye ligi yetu.
Hayo ni maoni ya George Magunga, lakini kwako Vance, hiki kinachozungumzwa na Ally Kamwe ni michezo miwili tu ambayo imeshachezwa mpaka sasa hivi. Ni kitu gani unahisi kinampa ujasiri wa kuyazungumza maneno haya licha ya kwamba kuna timu nyingine ambazo zinashinda michezo yao?
Ni ukubwa wa kikosi walichonacho. Yaani unajua ligi ni marathon. Tuna michezo 30. Kwenye michezo 30 unaamini hao watu wanaweza waka maintain walichonacho kwa aina ya timu walizonazo. Ndo maana napata hicho kiburi, kwa sababu unaweza ukamtumia Stephane Aziz Ki kwenye michezo 20, michezo 10 iliyobaki ukampa hiyo nafasi mtu kama Chama awe ndo anakuwa ndo regular starter wa mchezo wako. Stefan anatokea nje na bado anakupa matokeo. Una Azizi Andabwile kwenye eneo la midfield, unaamua.
Leo namweka nje Khalid Aucho, atakuwa anaingia kipindi cha pili kwa sababu ya kutunza energy kwenda kuumaliza msimu. Unamweka mtu kama Jonas Mkude, anakupa kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi cha Yanga ndo unampa kiburi Ally Kamwe anazungumza hichi ambacho anakizungumza sasa hivi. Performance ambayo tunaiona kwenye msimu uliopita, performance ambayo tunaiona sasa hivi, yes, ni hawafungi magoli mengi kama ambavyo watu wamezoea, ila bado inatengeneza nafasi nyingi vile vile. Kwa hiyo kuna siku inaweza ikatokea wako kwenye ubora wao ule ambao watu wanaozungumza, kuna mtu anaweza akakota kweli chuma nyingi, kwa sababu kama ni nafasi zipo, ni matumizi ya nafasi ndio imekuwa changamoto kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini ukubwa wa kikosi cha Young Africans ndio unaompa kiburi msemaji wao Ally Kamwe, ndio maana anazungumza hichi ambacho yeye anakizungumza.
Baada ya mechi ya Kagera Sugar, mechi ya kwanza, kuna mchezaji mmoja wa Yanga nilikuwa nazungumza naye, nilimpigia simu, ni beki, akaniambia Hansi, uchovu, akaniambia mchoko, yani wachezaji wamechoka, ya unajua ukitoka
Ndio. Ndio. Mechi back to back.
Safari pia.
ya safari afu umetoka kucheza Champions League, kwa hiyo kuna muda wachezaji wanakuwa na fatiki, na ukishakuwa na fatiki hata kichwani ni ngumu sana hata kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi mbele ya goli. Lakini nazungumza hivi ni kwa sababu Yanga wana kikosi kipana zaidi na wanajua jinsi ya kushinda ili wawepo juu wanakohitaji wao wenyewe. Kwa hiyo ni issue ya kusubiri kuona, kwa sababu msimu bado ni mchanga, na ukifanya analysis, ukitazama mpaka sasa hivi walichofanya ni achievement, kwa sababu utatazama kwenye pre-season walicheza vizuri sana, wakachukua ile cup, wamerudi na kombe. Lakini tazama ngao ya jamii, wao ndo mabingwa, wamemfunga Azam goli 4, wamemfunga Mtani goli 1. And then baada ya hapo kwenye Champions League tunazungumza mechi 4, Yanga wamescore mabao 17. Can you imagine? Mabao 17 mechi 4. And then wametoka hapo, unakuja kwenye ligi tunazungumza ni mechi 2, wamescore magoli 3, una clean sheet 2. So to me, yani sioni namna yoyote ya wao kuwa na wasiwasi. Ndio maana nimesema wanahukumiwa na level walioiweka wao. Mashabiki wao waishawazoesha goli 5-5. Yaani kwamba Yanga isipofunga goli 5 basi wanaona timu imeshuka.
Lakini kiuhalisia timu bado iko vizuri.
Bado wako vizuri. They are good to go.
Okay, unajua kunawezekana ikawa sio magoli 5 au ni goli 1, lakini je, ni nafasi ngapi ambazo mmezitengeneza? Bila shaka pia hili linaweza likawa ni jambo ambalo linawafanya mashabiki waone kwamba kuna kitu ambacho kina miss. Nafasi zinatengenezwa lakini hazitumiki ipasavyo.
Unajua issue tukijaji kwamba Yanga imeshuka kwa namna ambavyo anatengeneza nafasi na kukosa magoli, tutakuwa tunakosea.
Ndio.
Lakini tuijaji Yanga imeshuka labda in terms of performance yao generalize, kwamba namna ambavyo timu yao wao inacheza. Na tunasema hivi tukimcompare Yanga na nani? Mfano Hans anasema tunamcompare Yanga na standard ambayo ameiweka. Kwa hiyo inawezekana ni kweli kwenye tukimcompare Yanga na kile ambacho alianza kukifanya kwa msimu wakati unaanza, kuna namna wameshuka. Lakini ukimcompare Yanga na wapinzani ambao amekutana nao mpaka sasa, yeye bado yuko top. Kwa hiyo ni vile watu wanataka kuiona Yanga inarudi pale ambapo walikuwepo. Kushambulia kwa kasi zaidi, kucheza kwa mamlaka, kumnyima uhuru kabisa mpinzani, kufunga magoli mengi kutokana na nafasi ambazo anatengeneza. Hicho ndio kitu ambacho watu wanahitaji. Lakini ukimcompare yeye pamoja na wapinzani ambao ameshindana nao mpaka sasa so far, yeye ni bora kuliko hao wapinzani.
Magunga, huwezi kucheza mechi 30 kwa intensity ile ile, huwezi. Yani kuna muda yeah, I understand, lakini ni kuna muda we mwenyewe level yako kuna namna inakuwa down kidogo, lakini unachotakiwa kufanya ni kumanage kupata alama 3.
Lakini mwanzoni mwa ligi.
Yani wakati unajitafuta, manage kupata alama 3.
Alama 3.
Nitakukumbusha.